Bwana, mambo vipi watazamaji? Leo tumekuta hapa katika tamasha ya Simba Day. Leo ni Simba Day, Ubaya Ubwela, klabu ya Simba ikicheza mechi yake ya siku ya Simba Day dhidi ya APR ya Rwanda. Na hapa Baba Rabia, shetani wa Yanga, amekuja kuungana na majirani zake Simba kuja kushuhudia burudani siku ya leo. Shetani, mambo vipi?
Asema mambo poa. Leo ubaya ubwela umetishia hapa. Leo Simba kifungwa, ubaya ubwela unaifia hapa leo.
Umekuja kutazama burudani kutoka kwa mpinzani wako Simba. Kile ambacho kimekufanya uje utazame mechi hii ya leo?
Adui Mwambenja. Alafu nyuma Simba kafanya mabaya. Yuko namba 3. Ukiangalia kaburuzwa buruzwa. Leo hii asimame kwa Mkapa, amfunge yani Rwanda. Never. Simba wamepambana kujaza uwanja, wapigeni makofi. Tiketi, wapigeni makofi. Upande wa uchezaji na uongozi wako vibaya sana hii. Wameisha, wameoza. Ile washabiki wako sawa. Kwa kifupi siwezi kuwa mwongo. Simba kama Simba uwanja umejaa. Tiketi zimeisha. Jezi wamepambana. Ile chini ya kapeti uwanjani sasa. Kuanzia uongozi mpaka wachezaji wote feki. Hao watoto waliosajiliwa huwezi kucheza nao hata Young Africa ni watoto wadogo, yani hawajamaliza kunyonya maziwa. Sasa walete kwangu mimi leo nitawaua sasa.
Ukiangalia kikosi cha Simba maingizo mengi ni mapya. Mara nyingi maingizo yanapokuwa mapya maana yake huwezi kujua mikimbio ya mchezaji, huwezi kujua performance yake. Vitu alizotoka tujawahi kuwafuatilia na kuwaona. Leo kwa mara ya kwanza tunakwenda kuwaona, lakini pia wana MVP wa kutoka Ivory Coast, na tunajua MVP wanapokuja hapa wafanye vibaya. Unazungumziaje ujio wa MVP ndani ya Simba, Jean Charles Ahoua?
Anatoa mfano mwanamke anayejikirimu akiwa mweusi aweze kununua kirimu hapo hapo akawa mweusi mpaka miezi 3. Kwa kifupi wamesajili, lakini mpaka waje waelewana watu miaka 3, 4, 5. Angalieni mimi yangu nilipoweka hoja na Simba miaka 4 mpaka nimekuja kusimama baada ya miaka 4 3, na mpaka leo nimesimama. Simba kimebomoka kikosi chao. Sio wasajili leo eti ndio leo waanze kucheza. Miaka 3, 4, 5 mimi nachukua ubingwa. Huyo mtu wa vikosi aliyemsajili mpaka aliona wenzake miaka 4 5. Simba hawezi kusimama leo wala kesho. Bado wani wasubirie mpaka 2034.
Shetani Yanga, tukitazama uwanja leo umetamalaki kwa rangi ya jezi nyekundu na nyeupe. Wewe umevaa jezi yako ya wananchi ya kijani. Hii huoni aibu kwamba katikati ya watu wa jezi nyekundu na nyeupe kuna njano na kijani inatokezea?
Adui mwombe njaa, alafu hela alipo lazima tuwe. Kwa kifupi tukiangalia Young Africa siku zote wanasema kwamba bingwa au rais au mtu yeyote mwenye pesa anaruhusiwa kwenda sehemu yoyote akasimama na akafoka. Ni bingwa, mimi ni bingwa, nina uhakika wa kwenda sehemu yoyote, hata kwenye ofisi ya Simba akawatambia na wanifuri kitu, wanajua kabisa bingwa kaji.
Shetani, wewe umesema Simba ana asilimia nyingi ya kwenda kufunga kwenye mchezo wa leo na Pele. Vipi ikitokea Simba kwenda kupata matokeo tena matokeo ya goli nyingi zaidi, labda ikiwezekana kuanzia 4G, wewe unajisikiaje?
Mtu mwenye 10,000 na mwenye milioni wale wakawalinganisha kwenye hoteli, 10,000 atakula ugali utaisha, na milioni narudi na chenji. Kwa kikosi cha Simba kilivyo, tunakiona kabisa ndio 10,000. Huyo Mrwanda ni milioni 1. Na wadhibitishia na Simba. Leo tafuteni vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi. Kilichowakuta Kaizer Chiefs, wametoka uwanja wakabomolewa na Young Africa. Ndio leo Rwanda hataki wafanya, mnafuta machozi na 100%. Simba leo anapiga goli hivi. Simba msipofungwa, naomba mnilishe goli.
Wakulisha nini?
Goli.
Goli za aina gani hizo Shetani?
Zile goli kama macho waniwekee 10.
Na Shetani wa Yanga, saa chache zijazo tunaenda kumshuhudia aliyekuwa golikipa zamani wa Horoya, sasa akisajiliwa Simba, Mohamed Kamara, na msemaji la Simba Ahmed Ally Suleiman akisema kwamba huyu kipa anataka mpaka sold out.
Ahmed Ally wamfananisha na meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi inazama, kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa, huku watu wanakufa, wao wanapiga gita. Ahmed Ally ana kipaji. Simba inavyofanya vibaya, yeye anaanza kuwabembeleza. Tuna Baleke, sio no. Tuna nani kipindi cha nyuma, kipindi cha nyuma, kipindi cha nyuma. Kwa kifupi, Ahmed Ally anawabembeleza kwamba kipa anadaka sio nini. Sasa wana Simba wote aliyesimamisha Simba mpaka leo, so viongozi, aliyesimamisha Simba mpaka leo ni Ahmed Ally. Asingekuwa Ahmed Ally, wana Simba singejaa.
Kwa maana kina Ally Kamwe wameshinda Ahmed Ally.
No, wa kwanza ni Ahmed, wa kwanza ni Ally Kamwe. Ally Kamwe, wa pili ni Ahmed Ally. Kwa kifupi Ahmed Ally mimi nampigia.